Petro Collins Luanda ambaye ni askofu wa dini ya Legio Maria amekuwa na talanta ya uchongaji sanamu, lakini uchongaji wake wa picha za Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga umewavutia watu wengi katika kaunti ya Siaya.
Unapofika nyumbani kwa Petro Collins Luanda katika eneo la Boru, unakaribishwa na sanamu la Rais Uhuru Kenyatta akiwa amevalia magwanda rasmi ya kijeshi, huku amekanyaga sanamu nyingine kuashiria kutamalaki dhidi ya virusi vya korona.
Huwa nachonga vitu mbalimbali. So nikaona wacha nichonge Uhuru kama amekanyaga COVID-19. Ndipo kwa sababu niliona kwa mafunuo vile Uhuru alipambana na COVID.
Kando na sanamu hii ya Rais Uhuru, kuna nyingine akiwa na Raila Odinga. Sanamu inaashiria salamu za kheri. Kwa Luanda, sanamu hii ina umuhimu mkubwa sana, hususan kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu.
Nikaona kama amani ni kitu cha maana sana. Nikaona nataka nitengeneze Uhuru wakisalimiana na Raila, sanamu yao, ili ipate kuwa kama kumbukumbu ambayo nitakumbuka nayo vile kenye ilifanyika nchi yetu ya Kenya. Nikaona nitengeneze, alafu ndio nikaanza kutengeneza sanamu ya Uhuru na Raila vile wamesalimiana, ili Wakenya wote wapate kujua ya kwamba kumbe salamu ni kitu cha maana.
Je, anapata wapi mali ghafi ya kutengeneza sanamu zake?
Kwa sanamu kama hizi natumia mbao, na kuna kwingine itanibidisha nitumie kitu kama fela ya gari na fela ya gari, vitu za mbao sana sana ndio inatumika sana kwa kutengeneza kitu kama hiyo. Sasa nitatafuta miti mkubwa ndio nikate, alafu nianze kuchonga, alafu pahali penye itatakikana decoration fulani ndio ninaweza kutumia hiyo fela kwenda kutumia hapo.
Kazi hii bila shaka si rahisi na unahitaji muda mwingi ili kuweza kupata sanamu kama hizi. Hapa Luanda anasema imemchukua zaidi ya miezi 6 kuchonga sanamu hii ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
Imenichukua muda mrefu, tena muda mrefu sana, kwa sababu utapata kama sanamu ya Uhuru na Raila wakisalimiana hiyo handshake nimetengeneza kutoka mwezi wa 8 mwaka jana 2021. Na nikaikamilisha huu mwezi ambaye ni mwezi wa 5 ndio nimeweza kuikamilisha.
Petro Collins Luanda anahudumu kama askofu wa dini ya Legio Maria na nimetaka kujua ni vipi anamudu kazi ya usanii na kanisa.
Kwanza ninajihesabu mimi ni superior ya maisha yangu, kwa sababu lazima nijipangie maisha mimi mwenyewe. So dini, nikiingia kwa dhehebu, ninaomba Mungu ili aweze kuweza activate akili yangu iweze kufanya vizuri vile aliniumba kama binadamu. So hapo ni mahali ninamuomba Mungu anipe maarifa ya kufanya kile ambaye ninataka kufanya, na inaingiana kwa sababu lazima anipe ndio niweze kutengeneza.
Ni matumaini ya Askofu Petro Collins wa kanisa Legio Maria kwamba sanamu hizi zitatoa taswira kwa Wakenya kuzingatia amani wakati taifa inaelekea katika uchaguzi mkuu. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, kwenye kaunti ya Siaya.